Asante na karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Bongo Choice Online, na kama bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Kumekuwa na bango ambalo limesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii na bango hilo likiwa limeambatanisha picha ya Harmonize pamoja na mwanadada Kajala, lakini ukiangalia ujumbe ambao umeandikwa kwenye hilo bango basi inadhihirisha wazi kuwa Harmonize anahitaji kumrudisha Kajala kwenye himaya yake, na ndiyo maana hiyo pati ikaandaliwa. Sasa Mwijaku aliposti kwenye ukurasa wake wa Instagram hilo bango na kuandika maneno ya caption kuwa tukutane Leaders Club kumkaribisha shemeji yetu, na hilo bango limeandikwa best couple welcome back, ambayo itafanyika tarehe 15 ya mwezi wa 12 mwaka huu 2024 pale Leaders Club. Sasa siku ya leo swala kubwa zaidi, msanii Harmonize ameshangaza sana watu wengi baada tu ya kudai kuwa hafahamu kabisa kuhusiana na hilo bango, na anashangaa sana, simu nyingi sana zimekuwa zikipigwa akiulizwa kuhusiana na hilo bango ambalo linaendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Kwenye ukurasa wake wa Instagram kupitia Insta story aliandika what is real going on, napigiwa simu nyingi sana tarehe 15, sijui besti sijui nini, nampigia Mwijaku na warudia. Sasa baada ya Harmonize kuandika hiyo caption, basi ikaleta maswali mengi sana kwa watu wengi kuwa ni kweli Harmonize hajui kinachoendelea au tu ameamua kutuzushia wazi, kwani hilo tukio ni siku ya tarehe 15 ambapo inasemekana ni ukaribisho wa ujio mpya tena wa mwanadada Kajala kurudiana na msanii Harmonize. Sasa imewashangaza sana watu wengi baada ya Harmonize kudai kuwa hafahamu chochote kuhusiana na hiyo tarehe 15, na Mwijaku ndio mtu ambaye anasambaza sana hilo bango, lakini tunafahamu Mwijaku anamsupport sana msanii Harmonize na kitu chochote ambacho Mwijaku anakifanya basi nyuma yake yupo msanii Harmonize. Sasa sijajua ni kwa nini Harmonize anaendelea kukataa kuwa hafahamu kuhusiana na hilo tukio la tarehe 15, lakini aliandika tena caption nyingine na kudai kuwa sijawahi ona mtu anapangiwa mtu wa kuwa naye maisha yake yote. Guys, nipo kwenye stage hii ya maamuzi, nikisema huyu ndo atakuwa huyo huyo single boy. Akaeka alafu mkono wa 5. Sasa ameendelea tena kuwachanganya watu wengi kwa sababu namna ambavyo huu ujumbe wa pili ameuandika ni kama vile Mwijaku ndiye mtu ambaye anamlazimisha yeye kuwa na Kajala au kurudiana na Kajala, kwa sababu hiyo kampeni ya kumrudisha shemeji yao ambaye Mwijaku anavodai kuwa ni kampeni ya kumrudisha shemeji yake ambaye ni Kajala, basi Harmonize amedai kuwa haifahamu, lakini pia hana muda wa kuchaguliwa mtu wa kuwa naye katika maisha yake. Inadhihirisha wazi kuwa Harmonize hajaridhia kurudiana na mwanadada Kajala na ndiyo maana hajakubali hiyo kampeni. Sasa sisi kama mashabiki tunaendelea kutazama hiyo tarehe 15 kutatokea kitu gani, na kama Harmonize hatofika katika hilo tukio basi tutajua ni ukweli alikuwa hajui hilo tukio la tarehe 15, lakini endapo atafika basi huu ujumbe ambao aliuandika kupitia Insta story yake itakuwa ni kama attention tu alikuwa anahitaji kwa watu, kwa sababu hilo tukio liko hivi karibuni ambapo litafanyika. Sasa Harmonize alivyoutuma huu ujumbe ukaendelea kuwashangaza sana watu wengi. Sasa yetu macho kupitia hiyo tarehe 15 ya mwezi wa 12. Je, Harmonize na Kajala kitatokea nini? Ni kweli Kajala anarudi mjengoni ama la? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.